Karibu tena wanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusie tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hiyo upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, wawili hawa ni wanandoa kabisa rasmi, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka public kuhusu swala lao la ndoa, lakini baadaye kidogo tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na kwingine kokote, zikionyesha wawili hawa wakioana, zikionyesha Diamond Platnumz akimuoa Zuchu. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, bwana, wawili hawa ni wanandoa, nadhani wengi wanafahamu ni wanandoa rasmi kabisa. Serikali inatambua hivyo, lakini pia dini yao ya Kiislamu inatambua hivyo kama Nasibu Abdul ndio mume halali kabisa wa bibi Zuhura. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibendi, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz. Hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo, kama ni mmoja wa watu ambao wapo karibu na familia nzima ya WCB, watu wa WCB anakuwa nao karibu sana kwa sababu ni moja ya familia. Kwa hiyo baadhi ya mambo yao anakuwa anafahamu. Kwa hiyo waandishi wa habari waliweza kumhoji hilo swali na kuweza kumuuliza kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo, kwa sababu watu walikuwa wameposti kwenye mitandao ya kijamii, walikuwa wakiposti na nini wakasema kwamba Zuchu ni mjamzito, lakini ilikuwa haijajidhihirisha kwa sababu yeye Bibi Zuhura hakuweza kufunguka na kusema kwamba ni mjamzito au la. Lakini Baba Levo aliweza kuuliza kwamba kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo au ni uvumi tu ambao inabidi tuupotezee, inabidi tusiufuatilie, inabidi tusiuamini, ni kweli ni mjamzito au sio mjamzito. Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba yeye kweli Zuchu ni mjamzito, kama mtu ambaye yupo naye karibu, mama yake kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo tunafahamu. Bwana Baba Levo anamuitaga Zuchu ni mama yake, Diamond Platnumz anamuitaga Lukuga baba yake, lakini pia kadhalika Bibi Zuhura kama mke wa Diamond Platnumz anamuita mama yake. Aliweza kusema kwamba kweli huyu Zuchu anayemuita mama yake ni mjamzito kweli, ana kibende, ana mimba ya Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye yupo tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume. Ndivyo ambavyo vipimo vimeweza kusema hivyo. Nadhani wengi unafahamu kama kuna vipimo vile ambavyo mama wajawazito huwa wanachukulia ili kufahamu mtoto amekaaje tumboni, lakini pia jinsia ya mtoto. Nadhani tunafahamu hicho kitu tulio wengi kwamba kuna vipimo ambavyo vinaweza kufahamu kabisa mtoto ni wa jinsia gani, mtoto amekaaje tumboni, watoto ni mapacha au ni mtoto mmoja, vitu kama hivyo. I think wengi mnafahamu hicho kitu. Sasa Baba Levo aliweza kusema kwamba mtoto ambaye yupo tumboni mwa huyu Bibi Zuhura ni mtoto wa jinsia ya kiume, mtoto wa kiume, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Japo kwa yeye Bibi Zuhura hakutaka ile swala lake la yeye kuwa mjamzito liweze kuweka public, hakutaka liwe wazi, kwa sababu kwenye moja interview aliweza kuuliza hilo swali, lakini hakutaka kulijibu moja kwa moja direct. Alikuwa anapinisha pinisha hivi na kusema kwamba this time ile swali kwa wakati huu siwezi kulijibia, naomba tuliache kama lilivyo. I have no comment on that question, naomba tuliache kama lilivyo. Inshallah kama tutapata mtoto basi tunamshukuru Mungu, lakini naomba tuliache kama lilivyo kwa wakati huu, siwezi kulijibia hilo swali. Maanake Zuchu hakutaka swala lake la ujauzito iweze kuwa public, lakini Baba Levo kutokana na kielele chake, kutokana na vile ambavyo amekuwa ni mbea mbea, aliweza kutujuza kwamba kweli Bibi Zuhura ni mjamzito, kweli Zuchu ni mjamzito. Bwana Baba Levo amekuwa ni mbea kwenye mambo mengi sana, amekuwa ni mtu ambaye anazungumza vitu ambavyo hata hajapewa ruksa kuvizungumza. Tumeweza kuona vile ambavyo ameweza kusababisha ugomvi kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu Mbosso Khan, na hii ni juu ya ile nyimbo ya Mbosso ya Power ambayo iliweza kufanya vizuri sana, vile ambavyo Baba Levo aliweza kusema kwamba ile nyimbo Diamond Platnumz ndiye ambaye ameweza kuiandika ile nyimbo kwa asilimia kubwa kabisa. Sasa Mbosso ni mtu ambaye hana shukrani, anashindwa kurudisha fadhila kwa Diamond Platnumz, ndicho chanzo cha huo ugomvi. Lakini pia Baba Levo mbaya zaidi aliweza kusema kwamba kweli Diamond Platnumz ameweza kumsaidia kwenye vitu vingi sana huyu Mbosso Khan, kwenye uandishi wa nyimbo nyingi sana. Akijaribu tu kusema akijaribu tu kujibu ambacho hiki nimeweza kukiongea leo, kama ameweza kuandikia ile nyimbo, ameweza kuandikia ile nyimbo ya Power, basi nitaweza kuyazungumza mengi zaidi ambayo pengine ataweza kumshusha thamani ya kwenye career yake ya muziki. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo, kitu ambacho Diamond Platnumz yeye binafsi hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo. Alikuja kuandika kupitia Instagram story yake na kuweza kusema kwamba sijaweza kuteua mtu yoyote wa kuweza kuzungumzia career yangu au maisha yangu. Ukisikia taarifa zozote ambazo zinanihusu mimi, aidha zimetoka kwa mtu ambaye nipo naye karibu au mtu ambaye sipo naye karibu, naomba ziwe zinapuuzwa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine zinaweza zisiwe na ukweli wa aina yoyote ile na zikasababisha ugomvi, zikasababisha marumbano, mfarakano wa hapa na pale. Kwa hiyo mkisikia taarifa zozote ambazo zinanihusu mimi, lakini nakuwa sijazitoa mimi, aidha zimetolewa na mtu ambaye nipo naye karibu, kwa sababu nafahamu baadhi ya mambo yangu anakuwa anatamka vitu vile ambavyo anatamani kuongea, aidha mtu ambaye pengine sipo naye karibu. Make sure hizo habari mnazipuuza, kwa sababu zinaweza zisiwe na ukweli wa aina yoyote, zikisababisha ugomvi kama ambavyo ule ugomvi uliweza kutokea. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuandika hivyo, lakini tuliweza kuona vile ambavyo pia ugomvi umeweza kupamba moto sana. Diamond Platnumz aliweza kumrushia maneno kwamba kwa sababu Mbosso aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz anamuonea wivu kwenye nyimbo na nini vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz hakuweza kupendezwa na majibu ya Mbosso na kuweza kumwashia moto kweli kweli na kusema kwamba nikuonee wivu kwa kitu gani, labda kwa sababu mimi nimekusaidia kwenye nyimbo nyingi sana, kuna nyimbo ambazo zimeiti kuliko hata hiyo Power yako, lakini mimi ndiye ambaye niliweza kuiandika kwa asilimia kubwa, lakini sijawahi kuzungumza kwa wakati kwa sehemu yoyote ile. Sasa kwa nini unaambia mimi nina wivu? Mimi nina wivu wa aina gani? Kwa sababu nyimbo yenyewe ambayo imeweza kutapa ni mimi ndiye ambaye nimeweza kuandikia. Nikuonee wivu kwa kitu gani? Labda kwa sababu mimi hata kwenye kusupport EP yako ya Room Number 3 nimeweza kusupport, umenishirikisha kwenye mambo mengi, nimekushauri mpaka EP yako inaweza kutoka. Sasa mimi nikuonee wivu kwa kipi? Akaweza kumrushia maneno mengi sana ambayo hakuweza, ni dhahiri kabisa Diamond Platnumz aliweza kuchukizwa na kitendo ambacho Mbosso aliweza kukifanya, majibu ambayo aliweza kuyatoa. Lakini Mbosso baadaye alikuja kumwomba radhi Diamond Platnumz kwamba naomba tu bro, mimi nakuheshimu, sitaki nikuvunjie heshima, naomba tu tuishi vizuri, tuwe kama mwanzo, naomba hiyo mifarakano, huo mgongano, hiyo contradiction naomba tuiondoe kabisa, tuishi tu kama mtu na mdogo wake, tuendelee kushirikiana, tushikane mkono. Umenitoa mbali sana, sitaki nikuvunjie heshima kaka yangu. Ndivyo ambavyo huyu Mbosso aliweza kusema hivyo. Lakini chanzo cha yote ni Baba Levo. Kama Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, lakini Zuchu yeye hakutaka kuweka ile swala lake la kuwa mjamzito wazi. Sasa ile swala lake la Zuchu bwana limeweza kuzua gumzo kubwa sana kuhusu ujauzito wake. Bwana, tunafahamu Zuchu mmoja ndoto yake kubwa ni kuwa na Diamond Platnumz, lakini sio kuwa na Diamond Platnumz tu, pia ni kuweza kumshikia ujauzito. Tunafahamu jinsi gani Bibi Zuhura anapenda sana Diamond Platnumz. Alikuwa anaitwa majina ya ajabu sometimes, anaitwa King'ang'anizi, lakini hakuwahi kukoma. Hata Mama Dangote alikuwa anaonyesha dalili za kutomuappreciate, lakini Zuchu hakuwahi kuwa disappointed. Licha kwamba anaitwa hana shape nzuri, hana maajabu, hana sura nzuri, Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yake, lakini Zuchu hakuwahi kugive up hata siku moja, kwa sababu tu anampenda Diamond Platnumz, na ndio maana akaweza kuolewa na Diamond Platnumz. Aliweza kuvumilia ustahimilivu wake, uvumilivu wake, subira yake ikaweza kumlipa Mungu wake, akamjibu kilio chake, na hatimaye akaweza kuolewa na Diamond Platnumz na akashika huo ujauzito ambao Baba Levo ameweza kutuweka wazi. Sasa kuna issue kubwa ambayo imeweza kutokea, ule ujauzito bwana, inasemekana kwamba umeharibika, jambo ambalo Bibi Zuhura limeweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mmoja ndoto yake kubwa sana ni kumzalia Diamond Platnumz, ndio maana akaweza kumshikia huo ujauzito. Lakini pia yale mahusiano ameweza kuyapambania kwa kiasi kikubwa sana, lakini bahati mbaya ule ujauzito bwana umeweza kuharibika, umeweza kutoka katika mazingira ambayo yanatatanisha kidogo. Hatufahamu chanzo ni nini, lakini nadhani tunaweza tukafahamu nini ambacho kimeweza kusababisha ule ujauzito ukaweza kuharibika, kwa sababu tunafahamu kwenye ndoa kuna mambo mengi sana ambayo watu huwa wanaficha. Kama kuna jingine ambalo mimi na watu hatufahamu, basi tunaweza kulifahamu mbele ya safari huko. Bwana, mimba ya Bibi Zuhura imeweza kuharibika. Furaha yake kubwa sana ambayo alikuwa anatarajia aweze kuipokea kupata mtoto wa kiume siku za hivi karibuni, ile mimba bwana imeweza kuharibika, jambo ambalo limeweza kuwagusa walio wengi mno. Bwana, una maoni gani juu ya hilo? Make sure drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na huja subscribe, chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu upendo, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.